Nipo na Mzee KADEGE na mimi always ninapokutana naye huwa nasema tu kwamba huyu jamaa sio mzee sana kiumri ukimwona, lakini ni mkubwa kiumri.
Eh. Eh.
Unajua huyu kazaliwa miaka 60 ile, yaani unapozungumzia umri wake, ukimtazama muonekano wake, alafu huyu mtu yani ni mtu wa miaka 68 sio 69, manake lazima kwa sisi vijana lazima tumuite mzee.
Eh. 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 Eh.
Sasa huyu ni mtu wa Yanga sana, lakini leo nataka tuanze tuzungumzie Mbwana Ali SAMATTA Popa ameamua kubwaga manyanga, lakini siku moja baadaye rais wa shirikisho la kabumbu Tanzania Wallace Karia amezungumza, anasema atakaa naye chini azungumze naye, pengine wamshawishi asalie, bado ana nafasi ya kuendelea kulitumikia taifa letu la Tanzania.
Eh. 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 Mm. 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 Mm.
Umevaa uzi wa Tanzania hebu tuambie kwako wewe Mbwana SAMATTA, alama yake aliyoiweka unamchukuliaje Mbwana Ali SAMATTA Popa?
Eh. Eh. Yaani mimi nilisikitika sana kwa kweli. Katika jambo ambalo mimi nilisikitika ndio hilo la Mbwana SAMATTA. Mbwana SAMATTA mimi namfahamu toka akiwa mdogo. Wakati sisi tunacheza mpira pale Mbagala, Mbwana SAMATTA alikuwa anatokea benchi. Yule kijana ni hatari bwana. Na Mbwana mpaka sasa hivi ana miaka kama 33 hivi. Sio ya magumashi, ni miaka yake kweli aliyozaliwa Mbwana SAMATTA.
Ni kweli?
Kabisa kabisa, mtoto mdogo yule.
Miaka halisi.
Miaka 33 Mbwana SAMATTA mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuomba hata kama kustaafu, bora angekwenda mpaka AFCON ishe ambayo inafanyika hapa Tanzania, alafu ndio atuage, au afike hata angalau miaka 38 alafu atuage, kwa sababu nikwambieni hata Msuva naona magoli alikuwa akifunga yale, anatamba Msuva kwa sababu ya Mbwana SAMATTA. Anapokuwepo Mbwana SAMATTA, mabeki wa timu pinzani wanamwangalia Mbwana SAMATTA kama icon au kama mchezaji bora wa hapa duniani. Sasa yeye Msuva ndo anapata nafasi ya kwenda kufunga. Umeona mnaposhindwa kuelewa?
Kwa hiyo nataka kuniambia Mzee KADEGE, kama kwenye gazeti kichwa cha habari tunaandika pale Mzee KADEGE amlilia SAMATTA.
Eh. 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 Sana. Na mimi ndio nilimwambia huyo Karia, mama yangu mzazi tena. Kuna interview ukifuata utaiona. Nilimwambia Karia haraka muombeni huyo mtu awepo. Bado huyo.
Sasa mwenyewe kaona, mwenyewe kasema enough is enough, kwamba inatosha.
Huyo mtu hatari jamani. Wamuombe. Hata kuna kipindi alistaafu yule, alitaka kuacha timu ya taifa. Babake akaingilia kati, akasema wewe mtoto rudi kuisaidia timu ya Tanzania. Na tumiona. Mbwana nyema mchukulia masiala. Mwangalieni Mbwana anapokokota mpira, tofauti na mchezaji mwingine yote hapa Tanzania. Mbwana ile Mungu alimuumba kwa kipaji hicho. Mbwana jamani fundi. Wewe mpaka unaenda Aston Villa, nikwambieni, ile kusajiliwa tu Uingereza. Kusajiliwa tu Uingereza hata kama kuokota mipira, wewe uruhusiwi. Eh bwana. Yaani dunia mpaka itafika mwisho kwa mchezo huwezi kumuona Mtanzania tena kule.
Mbwana wewe.
Mamangu mzazi, kama mtafanya mchezo, kama mkupata kumtengeneza kijana utengenezwa kama Mbwana SAMATTA, mtapita bure. Kwa hiyo Mbwana sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida yule.
Mimi pia nizungumze kitu kimoja na Mzee KADEGE na kuunga mkono Mzee KADEGE.
Eh. Mm.
Mimi binafsi ukiniuliza mchezaji bora wa muda wote wa Tanzania, kwangu mimi ni Mbwana Ali SAMATTA Popa.
Eh. Eh. Huyo mtu hatari nimekwambia.
Na hata mimi nilipoona ile posti
Eh. Eh.
Mbwana SAMATTA ameamua kutundika daluga, nikasema mama yangu, nilishika kichwa.
Yaani katika jambo ambalo mimi niliniuma, katika jambo ambalo nilisikitika.
Lakini kwako wewe kama shabiki ukiacha yule kacheza upande wa pili, kacheza Simba miezi 6, lakini mchango wake Simba ndani ya miezi 6 alionekana ulikuwa mchango mkubwa sana.
Ah. SAMATTA. Eh. Angalia pale. Magoli sio chini ya 21 23 pale.
Simba tupu hiyo ndani ya miezi 6.
Simba tu hapo ndani ya miezi 6. Akaondoka pale akaenda Kongo.
Mazembe miaka 5 kule.
Akachukua makombe, akachukua nini yani akapiga. Jamani si jamani. Akatoka pale akaenda Genki. Eh?
Kwa hiyo neno tunaotoka nalo, tutoke na neno moja hapa kwamba Mbwana SAMATTA kama kaamua kustaafu, hiyo kustaafu anajua yeye, lakini sisi tunajua bado mchezaji, bado tunajua mchezaji wetu.
Wewe unafahamu tu. Kwa hiyo kwanza ngoja nikuulize kitu. Kana sikitika sana. Sisi hatujui mashabiki wake wetu wa Tanzania na ndo icon wetu na ndo mchezaji bora hapa Tanzania je kutokea.
Si ndio? Kwa hiyo SAMATTA wewe, yani SAMATTA ukae ukijua huku bado wewe timu ya taifa bado jezi yako namba 10 haina.
Ah, wewe vipi? Ipo na ya kwako hiyo. Kwenye AFCON tuna wewe na mpaka miaka 40 ufike.
Huo ni kwa mujibu wa nani? Mujibu wako Mzee KADEGE.
Hey, mimi namuomba na yule kijana wangu, mimi nakwambia hivi Mbwana mimi sijakutana naye tu. Lakini siku nikikutana naye atakwambia Mzee KADEGE namfahamu. Yule alikuwa ananikubali mimi katika mpira yule mdogo yule. Na niliwaambia toka akiwa mdogo, ngamba dogo fundi huyu. Anapokokota mpira, angalia anapokokota mpira. Wewe mpaka wazungu wenyewe wanakubali, unakuja kukataa wewe unakaa sio Chamazi huko, unakuja kusema Mbwana eti mwacha astafu. Mbwana astafu tena?
Mbwana mtu anamkataa anakuambia yule akiwa uwanjani Mbwana anaikaba timu.
Hakuna mchezaji Tanzania kama Mbwana hapa. Hawajui mpira. Hawajui mpira.
Eti Mbwana anaikaba timu.
Hao kina Msuva, sio kina nani, kina nani Ulaya huko, kwani hawakwenda Ulaya? Wewe unafikiri rahisi? Wazungu wenyewe wamekubali Mbwana kama Mbwana kiboko. Wewe unatoka zako Chamazi si wapi unakuja kumkataa Mbwana kweli? Watu hawajui mpira maskini. Na bwana Mbwana jasho lake hapa Tanzania, mimi nakwambia Mungu ndiye atakuja kulilipa. Ametoa jasho na ana uchungu na Tanzania. Kwa sababu Mbwana, nikwambieni kitu kimoja mnachoshindwa kuelewa nyinyi waandishi wa habari na mashabiki wa timu ya taifa. Mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Hata kama anakuja Messi kwenye timu ya Tanzania hatafanya kitu. Yuko peke yake atafanya nini? Leo tumlete Cristiano Ronaldo hapa timu ya taifa ya Tanzania, yuko peke yake atafanya nini? Ndio Mbwana kichomkuta.
Anacheza na watu ambao hawana misingi ya mpira. Watu hawaelewi maana ya mpira. Watu sio nisemeje sijui. Lakini Mbwana vile vile akawa bado anaisaidia Tanzania.
Bwana basi basi, maana leo Mzee Kadege leo hadi anataka kulia.
Leo tunakuja kumlaumu Mbwana, Mbwana anastaafu, wewe unashangilia kweli? Wewe sio dhambi hiyo. Yaani hamjui jasho la Mbwana SAMATTA, hamlijui kweli nyie? Nyie wa Tanzania kweli hamjui bwana jasho la Mbwana SAMATTA? Nakwambia hivi, hata ile kufuzu 1 2 3 AFCON, Mbwana SAMATTA ndo kafanya mpaka tunafuzu. Kama Mbwana anaacha pale, timu ya taifa ifuzu, nikwambie mimi. Mama yangu mzazi tena.
Ah bwana.
Hey, kabla bisha mtoeni Mbwana muone. Mbwana nimekwambia hivi, timu yote inapocheza na Morocco, mabeki wote wanamfuata Mbwana, wanajua huyu mtu wa Ulaya. Huyu kafundishwa na wazungu wengi, ana akili nyingi. Wanapomfuata SAMATTA, ndio kina Msuva wanafunga, sio kina Faridi Musa, sio kina nani, hao ndio wanapata ujiko sasa. Kwa sababu Mbwana SAMATTA. Kwa hiyo Mbwana ni mtu muhimu katika wachezaji wote hapa Tanzania.
Kwa hiyo wewe unamwambia kabisa Mbwana, tengua uamuzi wako wa kustaafu.
Tena haraka, na sio aombe tu Karia peke yake, mpaka rais wa nchi amuombe Mbwana kwamba Mbwana baki hapo katika timu ya taifa ili tupate furaha sisi mashabiki wa timu ya taifa. Na nikwambia kwa hakika hapa Tanzania mimi timu zangu hizo mbili tu.
Bana, yes.
Duniani timu zangu hizo mbili.
Ndio.
Timu ya Yanga ndo namba 1 hapa duniani, ya pili ni timu ya taifa ya Tanzania. Basi sina habari ya timu nyingine yoyote hapa duniani. Sio Ulaya wala wapi, sijui mimi timu zenu hizo. Mimi najua timu mbili tu, timu ya taifa ya Tanzania, Yanga ya Dar es Salaam, Yanga ya Tanzania, Yanga yenye mashabiki wengi, Yanga yenye mabingwa wa Tanzania.
Yanga wamesababisha watu waende kufanya balaa pale Jangwani.
Mkono pale wameenda kusoma mikojo pale, si mimavi, si kitu gani, fujo kwa kombe lao liondoka hapo lile. Wametoka kutuharibia pale klabu yetu hizi. Ukienda Jangwani sasa hivi, jana nimepita hapo. Manzi yamejaa kibao, kuna manzi topu topu topu. Yaani wameharibu mji kabisa. Mimi nashangaa.
Bwana, haina noma bwana. Huyu hapa anaitwa Mzee KADEGE. Mimi naitwa Kione Hamis Mauruku.
Yaani imeniuma kweli yani mimi.
Hii ni Sat Media. Nyuma ya kamera yuko mtu mzima Mahmud aka wanamuita jina la Kidworks kupitia Sat Media. Ting tapa ting kitu baada kitu. Waya say.